Rahby Digital inazidi kuboreka. Tupo kwenye harakati za kuboresha akaunti yetu na kufanya kazi maoni yenu. Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu na tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea maudhui bora zaidi. Kama unahitaji kutuunga mkono katika safari hii, unaweza kuchangia kiasi chochote kile ili kusaidia kufanikisha malengo yetu. Changia sasa na uwe sehemu ya mabadiliko.
Bila shaka uko vyema popote ulipo, natumai wewe ni mzima, nami nakuja na kusalimu. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, amani iwe nawe popote ulipo, peace be upon you. Na natumai unaendelea vizuri kabisa, na mwendelezo wa mazungumzo yetu ni ya kawaida. Haya mazungumzo ya kawaida ambayo mimi huzungumza na wewe karibu kila siku, kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye huu ulimwengu tulionao, hasa matukio ambayo yanakuwa current situation, naweza kusema kwa matukio yaliyopo kwa wakati husika. Bado kuna matangazo yetu yanayohusu uboreshaji wa chaneli yetu. Jamani, msituchoke kwa sababu tuko kwenye mwelekeo wa kuboresha zaidi ili tuweze kuondokana na hii kadhia ambayo unaisikia sasa hivi. Hapa naongea na wewe, unaweza ukasikia mlio wa honi, pikipiki imepita, kelele fulani ambazo kiasi fulani wewe mwenyewe unasema ah, hawa vipi? Sasa tunataka kwenda hatua mbele nyingi zaidi ili tuweze kutuliza na kuondoa kabisa haya mazonge, na ndio maana tumekuwa na baadhi ya matangazo ya watu ambao wanaotaka kutuunga mkono tuendelee, lakini wanaotaka kuwa watazamaji tu pia mnakaribishwa, ni hiari. Na kama uko mbali na hili pia basi kuwa msomaji tu au msikilizaji pia inatosha. Si lazima useme neno lolote ambalo labda likwaze wengine au lifanye nini, no, inatosha hivi kama kusikiliza na kufanya nini. Pia tunakukaribisha, pia ni sehemu ambayo ya wadau ambao tunawahitaji pia kuwa nao. Nilikuwa najaribu kutazama maoni mseto yameyojitokeza baada ya kifo cha Papa Francis. Jana nilizungumza kiasi chake tu kuhusu nini Israeli walikuwa wakimtazama, lakini nimekuwa nikifuatilia maoni mbalimbali ambayo yanatolewa na baadhi ya vyombo vya habari vya ndani vya Israeli vya mrengo wa kulia, mrengo wa kati na mrengo wa kushoto. Kuna vitu vingi watu hatuvielewi. Kuna vitu vingi watu hatuvielewi, na huenda tukiviona mara zote huwa hatutaki pia, kwa sababu tuna shida moja ya kuwa tulichokijua awali tulikijua awali, hatuna cha kurekebisha wala hatuwezi kujifunza kwa lolote kupitia hivyo vitu. Sasa huwezi kuamini, kumekuwa na maoni mseto, naweza kusema maoni mseto ndani ya Israeli baada ya kifo cha Papa Francis, lakini nimestushwa na maoni ya positive, yaani kuwa kuna idadi kubwa sana ya watu wamefurahia kifo cha Papa Francis ndani ya Israeli, na ndio ukweli uliopo huo. Kuwa kabla hujapingana na mimi, ningependa sana jaribu kupitia kwenye vyombo vya habari tofauti vya Israeli, uende kusoma hayo maoni yaliyoandikwa na hisia na watu walichokiandika, au pitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaandika labda kwa lugha ya Kihebro au inahusiana na Israeli, pitia. Ukishapitia huko, ukimaliza kupitia huko, sasa njoo uniambie. Yaani ukishapita njoo uniambie kuwa ninachokiongea mimi ni halisi au na mimi naongea na mimi nina chuki zangu kama tafsiri inavyokuja. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma mfano gazeti la Middle East Eye. Hili ni gazeti ambalo liko Uingereza, linatoa sana taarifa zinazohusu Mashariki ya Kati, lakini makao makuu yake ni kule London, Uingereza. Lilikuwa limenukuu, yani liliamua kukusanya maoni mbalimbali ya watu wa Israeli kuhusu kifo cha Papa Francis. Yani wamekipokeaje, wamekieleza kwa nadharia gani? Tafsiri ya wengi ndani ya Israeli wanamuona Papa alikuwa sio mtu aliyokuwa upande wao, tofauti na awali alivyokuwa anaingia kwenye nafasi ya kuwa papa. Walikuwa na matumaini. Hata mwaka 2014 alipoamua kutembelea Jerusalem, alienda mpaka kwenye ukuta wa magharibi, lakini mwaka 2015 pia alitembelea ukingo wa magharibi kwa kutokea Jordan, lakini akaenda Bethlehem akaongoza ibada. Na kipindi chote Papa amekuwa ni mtu ambaye akikosoa sana kuhusu mienendo ya Israeli. Sasa ukitazama mfano jarida hili la Middle East Eye jinsi lilivyosema au lilivyoandika, nitajaribu kukuchukulia baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa kwenye hili gazeti la Middle East Eye. Ukitaka kuanza kubishana nitakushauri nenda kasome, halafu ukienda kusoma mwenyewe utaona kile ambacho mimi nimekuwa nikikwambia. Papa mwenye umri wa miaka 88 aliaga dunia baada ya kuwa na tatizo la hali ya kibinadamu. Lakini Hotuba yake ya mwisho kabisa wakati wa sikukuu ya Pasaka ambayo hakuisoma yeye, ilisoma kwa niaba, ilikosoa Israeli na kile kinachoendelea kule Gaza, ikitaja kuwa kuna mateso makubwa ya watu wote, watu wa Israeli wanateseka na watu wa Palestina. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hotuba yake ya mwisho ya Pasaka ambayo hakuisoma yeye, ilisomwa kwa niaba. Ninatoa wito kwa pande zinazopigana, usitishaji wa mapigano, waachilieni mateka na wasaidie watu wanaokabiliwa na njaa ambao wanatazamia mustakabali wa amani. Haya ni maneno katika hotuba ambayo ni ya mwisho ambayo aliitoa Papa, ambayo ilitoka Vatican. Rafi Charles, balozi wa zamani wa Israeli Vatican, yeye aliandika, Papa aliuleta ulimwengu karibu naye na kuwakatisha tamaa wa Israeli. Yaani alikuwa akimshutumu Papa kuwa hakuwa upande wa Israeli, ila ilikuwa matamshi yake mara zote ni kukatisha tamaa wa Israeli. Wanasema msimamo wa Papa kuhusu Israeli baadaye. Okay, sawa. Na tazama mfano Channel 14 ni moja katika ya channel kubwa za Israeli ambazo ni za habari. Hii ni ya mrengo wa kulia, mrengo mkali kabisa. Ilimuita Papa mkosoaji mkali zaidi wa Israeli, yani kuwa huyu aliyekufa ni mkosoaji mkubwa zaidi wa Israeli. Mhariri mkuu wa gazeti la Jerusalem Post, Vika Klein, aliandika ukosoaji wa Papa Francis kwa Israeli na uungwaji mkono wake kwa Wapalestina chini ya uvamizi wa kigaidi yani anasema kuwa ulikuwa ni uungaji mkono kwa Hamas usio na masharti. Wanasema kuwa Papa alikuwa anawaunga mkono Hamas bila kuwa na masharti. Kulikuwa na matumaini fulani katika ulimwengu wa Kiyahudi kama nilivyokuambia hapo awali wakati aliteuliwa. Klein alikuwa anasema kulikuwa na masikitiko makubwa sana hapa kutokana na pande za Israel na Wayahudi kutokana na kauli kali hasa katika miezi ya hivi karibuni. Miezi ya hivi karibuni kulikuwa kuna kauli kali sana za Papa kuhusu Israeli. Papa alikuwa amekosoa kwa sauti mara kwa mara vita vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, hususan mauaji ya watoto wa Kipalestina na hivyo kuibua hasira za wanasiasa wa Israeli. Papa alikuwa na utamaduni mmoja kuwa alikuwa akipiga simu kila mara kwenye jumuiya za Kikristo za watu wa Gaza waliokuwa vitani. Yeye alikuwa anasema kuwa nilikuwa nawapa faraja. Kwa hiyo hili swala lilikuwa linawakera sana upande wa pili wa Israeli. Kwenye kitabu chake cha Hope Never Disappointed kilichochapishwa mwishoni mwa mwaka 2024 mwaka jana, alisema shambulio la Israel kwenye ukanda wa Gaza linaweza kutambulika kama mauaji ya halaiki, na akataka uchunguzi ufanyike kuhusu madai hayo kwa wataalamu ambao wasiokuwa na upande wowote. Hii ni katika kitabu chake ambacho aliandika hivyo kuwa yale ni mauaji ya halaiki ambayo kauli ukizungumza hiyo mbele ya Israeli wanatafsiri kuwa we una chuki na Uyahudi. Kwa hiyo hizi ni kauli kadhaa za Papa. Mwezi Disemba, Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli ilimuita mwanadiplomasia mkuu wa Vatican baada ya maoni ya Papa Francis kuishutumu Israeli kwa ukatili huko Gaza mwezi Disemba tu mwaka jana. Sasa maoni yalivyokuwa, Waisraeli walivyokuwa wakitoa maoni, mfano kwenye mitandao ya kijamii, mwingine anasema ni bora bila yeye. Waisraeli wengi wa kawaida walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kueleza kufurahishwa kwao na kifo cha Papa kutokana na msimamo wao kuhusu vita vya Israeli. Hivyo ndivyo kulivyoandikwa. Akitoa maoni yake chini ya makala ya Channel 14, mtumiaji mmoja alimuita Papa, sitaki kusema ile neno aliyomuita, na kusema ni vizuri kuwa amekufa, lakini hili neno ametukana, mimi siwezi kulitamka, ila hili gazeti limeandika na mimi silisomi. Wewe jua tu kuwa huyu mchangiaji alitukana, akamtukana Papa na kusema ni bora amekufa. Nenda kasome kwenye gazeti la Middle East Eye utakuta. Asante Mungu Papa amekufa. Mwingine alikuwa amekubali. Yani mwingine alisema. Katika mtandao wa kijamii wa Facebook, watumiaji wa mitandao ya kijamii walimweka kama mtu mwenye chuki na Uyahudi. Hii mitandao ya Kiyahudi, huyu ni mtu alikuwa na chuki na Uyahudi. Chini ya chapisho la Kan 11 kuhusu kifo cha Papa, mtumiaji mmoja aliandika, sijali kuhusu huyu mzee mwenye matatizo ya akili ambaye alikuwa na chuki na Israeli. Hayo ni maoni ya Waisraeli, na haya sio maneno yangu nayasema mimi, nanukuu taarifa iliyoandikwa kupitia gazeti la Middle East Eye. Ukijisikia nenda kasome. Sawa. Chini ya ripoti ya mtandao wa Ynet, mwingine aliandika, Papa Francis atakumbukwa kama mtu ambaye mara kwa mara aliunga mkono chuki ya kisiasa, Akiongeza kuwa ulimwengu ungekuwa bora zaidi bila kuwepo yeye. Mtumiaji mwingine aliandika kuwa Papa alikuwa baba wa uchafu, mnyanyasaji mwingine, akaongeza asante Mungu umemuondoa. Mtumiaji mwingine alisema hatimaye habari njema imejiri. Yani baada ya kifo chake anasema ile ilikuwa ni habari njema. Kwenye akaunti ya habari ya Walla, mtumiaji mmoja alimuita mzushi ambaye aliunga mkono Hamas ya Kinazi, na mwingine akauliza kwa nini unatangaza kwenye vyombo vya habari vya Kiyahudi juu ya chuki ya Israel kwa aliyekufa? Yani kuwa huyo anachukia hata vyombo vya habari vya Israel kutoa taarifa kuwa Papa amekufa. Kwa nini mnatumia vyombo vyetu vya Israel vya Kiyahudi kutangaza huyo aliyekufa kwa mtu ambaye alikuwa na chuki na Uyahudi? Hiyo ndio anavyokusudia. Mtumiaji mwingine aliandika baada ya kauli zake za chuki dhidi ya Waisraeli, ana bahati kwamba aliishi miezi michache zaidi na hakufa mara moja. Yani kuwa anasema kuwa baada tu ya kuanza matamko yake ya kuichukia Israeli, basi hapo hapo hakuchukua muda mrefu akaanza kuumwa na kufa kwake, akimaanisha kuwa kuzorota kwake kwa afya ya Papa kwa miezi ya karibuni kulitokana na matamshi yake dhidi ya Israeli. Ndio maana lakini wanasiasa wa Israel kiasi walijiepusha na hili, hasa wanasiasa ambao wamekuwa sio wa mrengo wa kulia. Wanasiasa, nimemsikia kauli ya rais wa Israel Isaac Herzog ambaye yeye alisema Herzog alisema, ninatumai kweli kwamba maombi yake ya amani katika Mashariki ya Kati na kurejeshwa salama kwa mateka yatajibiwa hivi karibuni. Kumbukumbu yake na iendelee kutia msukumo wa matendo ya wema, umoja na matumaini. Wakati mtumiaji mwingine alijibu, usiseme kwa jina langu. Unajua wakati Isaac Herzog anasema kuwa kwa niaba ya watu wa Israeli tunatoa pole. Alisema kwamba rambirambi zake za kina za ulimwengu wa Kikristo na haswa jumuiya za Kikristo katika Israeli, nchi takatifu, kwa kupoteza baba yao mkuu wa kiroho. Jamaa aka comment chini akamwambia, not, yani usitumie jina langu. Wrote one person. Yani hatutaki sisi, yani usiandike kwa niaba yangu kama mimi nimetoa pole hizo pole umetoa wewe. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, huwa tunazalishana chuki zisizokuwa na msingi kwa kuhisi watu fulani wanachukia watu fulani. Jipe muda wa kusoma, jipe muda wa kufuatilia mambo, usikariri vitu ambavyo umevikariri. Jaribu kuangalia mambo kwa njia nyingine. Kwa hiyo jana niliposema kuwa Papa alikuwa ni mwiba kwa Israel, nilikuwa sijafafanua. Sasa nimejaribu leo kunukuu upande mmoja tu, lakini natamani na wewe ambaye kabla hujaweka komenti yako hapo ya chochote, hebu jaribu kupitia kwenye mitandao ya Kiisraeli. Nitakutajia baadhi ya mitandao ambayo unaweza ukapita na ukasoma na ukajiridhisha kuwa haya. Nenda kwenye Walla News, nenda kwenye Ynet, nenda kwenye Kan 11, nenda kwenye Channel 14, nenda kasome Times of Israel, nenda kasome The Jerusalem Post, nenda kasome gazeti la Haaretz, nenda kasome Maariv. Baadhi ya mitandao nimekutajia zaidi ya mitandao 8 ambayo yote ni ya Kiisraeli. Hiyo unaweza kupata mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyajui. Jamani, asanteni.